Hata nimekuona kwa maana nina ubuyu. Hivi una taarifa? Yaani maneno yamevushwa kwenye hichi kijiji chetu hiki. Yaani kama una kifua nitakwambia. Ni hivi. Yule mke wa shemeji yako aliyotoka mjini yule kaja hapa kijijini. Anataka kuuza shamba, upo? Na hilo shamba likishauzwa narudi zake mjini. Na unajua hawezani na maisha ya huku. Akishauza anasepa. Kwenu. Shida imebakia kwenu. Yangu ndo haya nimemaliza.
Sasa nikwambie kitu mdogo wangu. Nashukuru kwa kunifikishia hizo taarifa, maana nilikuwa sijui. Kumbe ndo anasema vile, anajiona malikia sana wa hiki kijiji toka amekuja, si ndio hivyo? Haina shida.
Yangu ndo hayo, nimeshafikisha ujumbe, naomba niondoke.
Sawa, nashukuru mdogo wangu eti. Mimi ndo niko zangu nafuata maji.
Ngoja mimi nisonge pale hivi mbele.
Wewe mwanamke, nilikuwa nakutamani sana. Na bora hata nimekukuta. Ehe, unachokisema kwamba shamba ni la kwako na mume wako ni kitu gani? Hujui kama mume wangu ndo mkubwa? Nakuuliza, hujui kama mume wangu ndo mkubwa?
Nakushangaa wewe. Limbukeni uliyetoka mjini, eti unakuja hapa kijijini kung'ang'ania mali za mume wangu.
Ninachokwambia ni kitu kimoja. Shamba ni la kwangu mimi, shamba ni la mume wangu, kwa sababu mume wangu ndo kijana mkubwa. Tena naomba utulize mshono na huyo mume wako, vinginevyo yatawatokea puani.
Sikiliza nikwambie, huo ulisi tumeachiwa mimi na marehemu baba, unasikia? Baba mkwe wangu nimemhangaikia, nyewe mkiwa mnakula bata kwa sui bata wenyewe sui ni bata.
Nilikuzuia kwenda kula bata, nilikuzuia. Nakwambia usinipande kichwani wewe mwanamke.
Sawa? Nikwambie, sikiliza nikwambie, wewe hujui kinachoendelea wewe mwanamke mjinga mjinga wewe.
Mimi siwezi kuwa mjinga. Naomba nisikilize, siwezi kuwa mjinga. Mimi ndo mjanja. Sasa ninachokwambia, shamba atalipata mume wangu, labda niwe sio mimi Mary.
Nakushangaa. Mama mmepigika huko mjini, mmekuja hapa kuvamia mjini. Kijijini kwetu hapa eti mmetoka mjini. Eti si mnataka shamba. Hilo shamba tumeachiwa ulisi mimi na baba mkwe. Mume wangu ndo ana
Wewe tuliza mshono, hana haki yoyote ile. Hata kama baba angelikuwepo ningetaka kulichukua ningelichukua.
Mama kweli huna akili wewe mwanamke.
Akili ninao mshenzi mkubwa. Tena naomba upotee mbele yangu kabla sijakuharibu.
Huna akili. Sina muda mrefu wa kubishana watu.
Naweza nikakuharibu hapa sasa.
Angalia na hilo.
Mimi sio mjinga, mimi ndio mjanja. Sepa
Nimeweka macheni cheni utafikiri sili mbwa.
Yanakuhusu. Mshamba mkubwa ndio umeng'ang'ania kijijini. Nakwambia hivi shamba ni la kwetu. Labda nitake mimi.
Tutaona, tutaona, anasema tutaona.
Haya. Vipi mume wangu?
Poa tu mke wangu.
Kwema?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Niko poa, naona umechelewa kurudi.
Fyeka lile eneo. Ile mikuni niliweka yote nataka nikachome mkaa.
Eh?
Nikachome mkaa.
Kwa nini?
Sio kuuza, ndo ajira yetu hapa kijijini.
Mume wangu mimi na wazo.
Vipi hilo?
Kwani usiuze ile ardhi sisi tukarudi zetu mjini, tukaendelea na mambo mengine?
Mke wangu, inawezekana kweli?
Sio inawezekana. Mimi siwezi kuishi hapa mume wangu, siwezi kupikia kwenye kuni mimi, siwezi, ama maisha sijazoea. Siwezi.
Okay mke wangu, mimi kwa kweli mimi siweza kukubishia. Lakini je, tunaweza tukapata dalali wa kununua?
Dalali sio shida, kikubwa tu tukubaliane mimi na wewe. Kikubaliana na mimi dalali mbona atapatikana?
Mimi nimekubali mke wangu.
Basi sawa, mimi nitamtafuta dalali.
Eti
sije tukazinguana mume wangu.
Hamna mke wangu, wewe tena.
Ndio maana nakupenda.
Yaani wewe. Okay, sasa jitahidi tumpate huyo dalali.
Basi sawa.
Turudi mjini, mimi mambo hapa ishanichosha.
Umeona eh? Sawa mume wangu, nimekuandalia chakula, tuingie basi ndani.
Umekaweka na maboga yale.
Wewe twende bwana.
Bwana mimi nakupenda mke wangu.
Odi kaka. Kuna mtu kweli. Odi.
Ah, karibu.
Ah, brother. Umo?
Ah,
Eh, brother.
Karibu sana.
Asante nimekaribia.
Eh.
Ah, sasa na wewe naye viti, kuna mawe brother hapa.
Kaa bwana, kaa.
Ah. Brother, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema, sawa.
Safi brother. Hapa nyumbani wazima.
Hapa kijana. Mdogo wangu nashukuru sana kwa kuja.
Nimefika pale nyumbani nikaambiwa unaniita kaka.
Ndio. Mdogo wangu, unaelewa kwamba cha kwetu ndio kinaweza kikatusaidia?
Cha kwetu?
Ndio. Ikiwa na maana ifuatayo. Maisha mimi kijijini hapa yamenishinda. Ukizingatia hata mke wangu hajazoea haya maisha ya kupikia kuni, kufata maji ya kisima. Yaani naona kama namtesa sana mke wangu. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria kitu kimoja kwamba lile shamba lile ekari 20, kwa nini nisiziuze zile ardhi, nisiuze ile ardhi alafu nikachukua kiasi kidogo cha pesa nikakupa ili uweze kufanya mambo yako na mimi nirudi mjini na mke wangu tukaishi kule.
Sikiliza kaka. Yaani umeniita kuniambia tuuze shamba la baba?
Ndio.
Alilonipa mimi, aliloniachia mimi.
Alikuachia wewe?
Sikiliza kaka. Yaani kwa hilo sipo tayari. Na kueleza kabisa kaka, wewe ni kakaangu lakini kwenye shamba siko tayari kuuza shamba. Kweli kabisa.
Mdogo wangu mimi nakushangaa sana.
Ni lazima nishangae.
Hivi maisha tunayoishi haya ni maisha gani? Wewe unafurahia sana.
Sasa brother, maisha tuna yapi? Wewe unataka tuishi maisha gani? Wewe ni kakaangu lakini kwenye shamba siko tayari kuuza shamba.
Sasa wewe utanipangiaje mimi kwenye shamba langu? Ukae utambue hivi, kwa mila na desturi zetu za Kiafrika, mimi kakaako ambaye ndio mkubwa na haki ya kurithi ardhi yote ile. Na ni huruma yangu mimi tu kukata labda kisehemu nikupe wewe.
Kaka sikiliza, kaka wewe ni mkubwa ni kweli.
Yaani na mamlaka ya kufanya chochote ninachojisikia. Ardhi nitauza na endapo kama utataka kitu kidogo nitakupa. Usipotaka nitachukua chote mimi naenda zangu mjini. Wewe umeshazoea kuishi hapa maisha ya ajabu.
Kaka sikiliza. Kweli wewe ni mkubwa lakini kwenye ardhi huwezi ukauza. Hivi baba amefariki ulikuwepo? Ulikuwepo? Si ulikuwa mjini na mke wako? Saizi baba kafariki unakuja eti shamba unauza lipi? Sio saizi uone tumemzika baba uje useme uuze ardhi na mke wako, si mwende mkafanya nini mjini. Sipo tayari. Ile ardhi ni ya kwangu na kila kitu ninacho kinachothibitisha ardhi ile ni yangu. Sawa? Kama umechoka rudi ulikokuwa.
Na kushangaa ambacho unasema.
Ni lazima nishangae, lakini kwa hili sipo tayari kaka.
Yaani ardhi nitauza na wewe hauna cha kunifanya.
Sawa. Mimi si ni mdogo. Sikiliza. Sipo tayari kusikiliza upumbavu unaonieleza. Ardhi haiuzwi, umeshindwa kukaa kijijini, rudi mjini.
Ninasema hivi, nitaiuza hii ardhi na hauna cha kufanya.
Kweli?
Nitaiuza hii ardhi na hauna cha kufanya.
Kaka nisikilize. Ila ardhi ya baba huuzi. Mimi natoka. Sasa nije nikukute kaka kule kwenye shamba la baba. Sawa? Utanijua mimi ni nani. Mimi si ni mdogo. Wewe kubali.
Wewe uweze ukanipandishia ukanizuia kutembea kwenye ardhi yangu. Ardhi yangu ile nitakanyaga na nitauza. Na nakwambia hivi una cha kufanya.
Basi nenda nje nikukute. Nenda nje nikukute. Utakubali.
Kabisa wewe. Unizuie kuuza ardhi yangu. Na nakwambia hivi, huu mwaka utakubali.
Vipi wewe? Sasa mbona zunguka zunguka kama tiara nini?
Hivi kweli huyu Bugozi ni wa kunifanyia hivyo mimi?
Kakufanyia nini sasa?
Ananifuata shambani, mimi na mteja, anakuja kunikoromea mimi mtoto niliyemlea mimi mwenyewe ananipandishia.
Ehe, lazima akukoroje kwa sababu umepua sana, umekuwa kama vile maji ya vuguvugu. Hivi wewe, yule si mdogo wako? Eh? Si mdogo wako yule? Inakuwaje anakuvuruga? Hata wewe pia umependa.
Hapana. Yaani ni hivi, siwezi kumvumilia. Ni mdogo atabaki kuwa mdogo. Sasa ni hivi, mke wangu, huyu ametangaza vita.
Vita wapi? Mwanangu mimi nakujua uwezi vita. Naomba unisikilize mimi. Kwa sababu wewe nakujua ni mpole, ni mpole, ni mpole. Mume wangu, mimi na wazo. Twende kwa mganga tukamloge huyu Bugozi. Kwa sababu haiwezekani yeye anakuwa anatuzuia kila tunachokifanya.
Sasa tumloge.
Wewe kinachofuata hapa ni kwa mganga, sio tusimuue, twende kwa mganga, tutajua huko.
Aha. Tumloge.
Swali gani?
Tumloge kabisa, ila tusimuue.
Wewe nakwambia hivi, twende kwa mganga, naomba unifuate mimi.
Eti mke wangu, kumbe ndio maana ninakupendaga.
Sio eti mke wangu bana, makorokoro yako yote haya. Unaenda na kofia?
Wewe una mawazo mazuri. Iwe kandani. Wewe una mawazo kumbe mazuri mke wangu. Huyu mtoto nimemlea mimi, nimemshika mikononi mwangu.
Ah, mume wangu wewe umekuwa mpole mno bana, hadi una wewe usijifanye hapo kufokafoka na kati una lolote.
Leo sasa kanitambia hivyo.
Naomba twende.
Mtoto mimi nimemlea.
Twende bwana.